Hapa sasa niko na what I ordered versus what nilireceive. Ukiangalia vizuri mazee, mimi nilipata kitu niliorder ama ni namna gani? Hebu rate kwanza hiyo hairstyle ya journalist wa yours. So leo mazee tumetoka mtaani, tumeenda kunyolewa town, Angaza Barber Shop. Ukiangalia hiyo place, hiyo shop iko ni kwa ile building inaitwa na Chiko, lakini kama wewe ni mtu wa kupotea town unaweza mark na Imenti. Imenti saa kutoka Archives huwezi potea sasa. Ndio mimi naenda kuingia hadi fifth floor mazee, hatuwezi tukatembea, kwa hivyo lazima tungoje lift. Unanipata? So hapa mahali tuko sasa, tuko pale fifth floor kwa mlango tu ya Angaza. Angalia tu mandhari yako ukikuja kuingia Angaza Barber Shop, ukichungulia chungulia tu ndani mazuni za cheki ambience. Unaona nimewelcomiwa hapo na Sara, aitwa Sara. Ukifika tu hapo msalimie, dem poa sana. Pia ukiangalia barber shop yenye niko, si ati mimi peke yangu ndio client. Ukiangalia mazee around unaona kuna watu wengine pia wanahudumiwa, kwa hivyo ni place busy. Tokea mazee, hakuna vile inaweza kuwa busy na hairstyle si kalikali. Unanipata? Kama unaweza taka kuwekwa curls, tokelezea mazee, hii ndio area yako. Baraka ndio baba of the day.
Najua uko nami, uko nami, najua uko nami wakati wa tsunami.
Unacheki kinyozi wako wa mtaani anakunyoa bila kukupigia story. Huyu wangu mpaka anasema mtaani go round. Ndio tucheki kama indeed ile penye nili request ndio ile yenye nitakuwa napata. Nikipiga funda la juice, Steve Simple Boy anasemanga freshi barida. Hiyo ndio kitu niliitisha. Ukiangalia tumeizoom ndio tu confirm kama indeed ni whatever nitapata by the time nitakuwa namaliziwa. Maintain tu hivyo hivyo, jiangalilie tu mambo mazee. So unajuanga hakunanga kitu poa kama ile the first cut ile ya zzzz. Wewe unanielewa hivyo sasa mazee.
Tsunami, najua uko nami.
After kunyolewa mazee, hakuna vile unaweza enda home na hizo manywele zako sijui zinakaa aje. Lazima mazee ufike kwanza uoshwe, upapaswe. Kama wewe ni mtu wa kufanyiwa skincare routine, unajua mimi mazee nawapigianga tu story hapa, na hii ni mara ya pili bana nafanyiwa skincare routine, ndio naisikizia. Cheki haircut mazee. Cheki hiyo presenter bwana. Wanchekiaje vile hizo edges mazee zimekubali. Angaza Barber Shop. Fikeni huko hivyo mazee, mumpatie pesa zenu zote, mnunue urembo mazee, muone vile mimi nakaa sasa. Unacheki hadi hizo mabeards zangu sikuwa najua bana zinaweza kuwa sorted. Angaza Barber Shop.
Uko nami, najua uko nami wakati wa tsunami. Kuna siku nakosea,